Ulio bora 1:9 inasema, mpenzi wangu, nimekufananisha, nimekulinganisha na farasi katika magari ya Farao. Mathayo 19 mstari wa 14 inasema, Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Mithali 22:15. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, fimbo ya adhabu itafukuzia mbali. Marko Wakolosa, Wakolosai 3:2, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Wakolosai 3:6. Wakolosai 3:6. Kolosai 2:9. Kwa ajili ya mambo hayo ndio huja ghadhabu ya Mungu. Yohana 11:43. Naye aliyokwisha kusema maneno haya akisema, Lazaro, njoo huku nje. Yohana 10:19 nasema, ukaingia matengano kati ya Wayahudi kwa ajili ya maneno hayo. Yohana 10:37, kama sizitendi kazi za Baba msiniamini. Yohana 5:8:51 inasema, amin amin nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Yohana 7:47 inasema, basi Mafarisayo akamwambia, je, ninyi nanyi mnadanganyika? Yohana 7:48. Nani walio katika wakuu au Mafarisayo? Walio katika wakuu wamemwamini au katika Mafarisayo? Yohana 7:5 nasema, maana hata ndugu zake hawamwamini. Yohana 4 mstari wa 30. Wakatoka mjini wakamwendea. Yohana 4 mstari wa 31. Huku nyuma wanafunzi wake wakimsihi, Rabi ile. Mathayo, Yohana 4 mstari wa 31. Mstari wa 31. Yesu akawaambia, mimi nacho chakula msichokijua ninyi. Yohana 4 Yohana 4:2 nasema, naye Yesu hakubatiza ila wanafunzi wake. Yohana 4 mstari wa 3.
Naye akaacha Wayahudi akashuka mpaka Kapernaum, Galilaya. Yohana 4:4 nasema naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Msamaria. Yohana 3:35 inasema Baba anampenda mwanawe, kwa hiyo hana budi kumpa vyote mikononi mwake. Yohana 3:24 inasema maana Yohana alikuwa hajatoa gerezani. Marko 13 mstari wa 37.
Unaweza next.
Warumi 3:17, miguu yao ina mbio kumwaga damu. Warumi 3:6. Wathesalonike 5:28, neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe nanyi nyote. Ayubu 23:1, ndipo Ayubu akajibu na kusema. Ayubu 21, ndipo Ayubu akajibu na kusema. Ayubu 19, ndipo Ayubu akajibu na kusema. Ayubu 27, kisha Ayubu akaendelea na methali yake na kusema. Ayubu 26, ndipo Ayubu akajibu na kusema. Ayubu 16:1, ndipo Ayubu akajibu na kusema. Ayubu 6:1, ndipo Ayubu akajibu na kusema. Mambo ya Walawi 7 mstari wa 28. Ndio Musa akajibu na kusema. Mambo ya Walawi 8:1, ndipo Musa akajibu na kusema. Mwanzo 11:1 nasema nchi yote ilikuwa na lugha moja. Waefeso 6:22, enyi wake watiini waume zenu kama mnavyowatii bwana zenu. Mithali 9:5 inasema njoo kwangu ule mkate wangu uliochanganywa na divai. Mithali.
Inasema Mithali 9:13 inasema mwanamke mpumbavu kupiga kelele ni mjinga hajui kitu. Mithali 9:5 inasema Luka 1:26. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira alikuwa ameposwa na mtu wake Yusufu ambari ya Daudi, na jina lake Bikira Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akisema, salamu iliyopewa neema, Bwana pamoja na akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu, naye tazama utachukua mimba, naye utazaa mwana, utamwita jina lake Yesu. Naye utamwita jina lake Yesu. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana mimi sijui maana mume? Malaika akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyetatasa. Na Mariamu akamwambia malaika, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Mathayo 1:1. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari, Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa Sulemani kwa ule mke Uria, Sulemani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abiya, Abiya akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yothamu, Yothamu akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati wa ule uhamisho wa Babeli. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Zerubabeli, akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abihudi, Abihudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eleazari, Eleazari akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemwita Yesu, aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu mpaka Daudi ni vizazi 14, tangu Daudi mpaka ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, tangu ule uhamisho wa Babeli mpaka Kristo ni vizazi 14. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake aliyekuwa ameposwa na Yusufu kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi Yusufu mumewe, kwa vile alikuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea kama katika ndoto, akamwambia, Yusufu, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye tazama, atachukua mimba, na tazama, na utamwita jina lake Yesu. Huyo maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Hilo limekuwa lilitimia neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, na tazama, na watamwita jina lake Yesu, watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi wake, alifanya kama vile malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe kama asimjue kama hata alipomzaa mwana, akamwita jina lake Yesu. Zaburi 91. Aketie mahali pasiri pake Aliye Juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Aketie pahali pasiri pake Aliye Juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome, Bwana ndiye kimbilio langu, ngome yangu. Anafanya aliye juu kwa makao yako.
Aketiye pahali pa siri pake Aliye Juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni haribuo. Kwa manyoya yake atakufunika chini ya mbawa zake. Utapata kimbilio uaminifu wake na ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana, wala wale waharibu adhuhuri, wala tauni ipitayo gizani. Ijapo watu waanguka elfu anguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hutakaribia. Ila kwa macho utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa Bwana ndiye kimbilio langu, umefanya Aliye Juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Ataagizia malaika zako wakulinde njia zako zote. Mikononi mwako watakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utasetaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka mahali palipo juu, kwa kuwa amejua jina langu. Aniita nami nitaitika, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nitamuonyesha wokovu Mungu. Yohana 14. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini nami. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Nami nikienda tarudi ili nije niwachukue, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, tutaijuaje njia? Bwana, tutaijuaje njia? Hatukujui uendako, tutaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mliniona mimi, mngemwona Baba. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngaliona mimi, mngemwona Baba. Tangu sasa mmemwona tena mmemjua. Filipo akamwambia, tuonyeshe Baba yetu tosha. Sadiki ya kwamba mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Maneno niyasemayo siyasemi kwa shauri langu, bali Baba akae ndani yangu anazifanya kazi zake. Anazifanya kazi zake. Msadiki ya kwamba mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu? La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa kazi zenyewe. Amin, amin naambia, mtu aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi naye atafanya, na mkubwa kuliko hizo atafanya, kwa maana mimi naenda kwa Baba. Nami nitamuomba, kwa maana mimi naenda kwa Baba. Nami nitamuomba Baba awape msaidizi ambaye atakuwa nanyi hata milele, ndio ule Roho wa kweli ambao ulimwengu haukumuona kwa sababu haukumpokea kwa sababu haumuoni wala hamtambui, bali ninyi mnamjua kwa sababu anakaa nanyi. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali, nami nikienda nitarudi tena ili nilipo nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, uendako hatukujui, tutajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mliniona mimi mngemuona Baba. Basi kama mngalijua mimi mngemjua Baba. Tangu sasa mmemjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, utuonyeshe Baba yetu tosha. Na sio wasema utuonyeshe Baba. Hamsadiki kwamba mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu? Maneno nayasema siyasemi kwa shauri langu, bali Baba akae ndani yangu azifanya kazi zake. Msadika kwamba mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu? Maneno hayo siyasemi kwa shauri langu, bali Baba akae ndani yangu azifanya kazi zake. Msadika kwamba mimi ndani ya Baba? La, hamsadiki hivyo. Sadikini kwa kazi zenyewe. Amin, amin nawaambia, mtu aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi naye atafanya, na mkubwa kuliko hizo atafanya, kwa maana mimi naenda kwa Baba. Sitawaacha, kwa maana mimi naenda kwa Baba. Sitawaacha ninyi mayatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni, kwa sababu ninyi mnaniona. Amin, amin nawaambia, mtu aniaminie mimi atazishika. Amin, amin nawaambia, Mtu aniaminie, kazi nizifanyazo mimi naye atafanya, na mkubwa kuliko hizo atafanya, kwa maana mimi naenda kwa Baba. Kwa maana mimi naenda kwa Baba. Nami nitamwomba Baba awapelekee msaidizi ambaye atakaa nanyi hata milele, ndiye yule Roho kweli ambaye ulimwengu hakumuona, bali ninyi mnamuona kwa sababu anakaa kwenu. Anakaa kwenu. Sitawaacha ninyi mayatima, bado kitambo kidogo na ulimwengu hanioni, bali ninyi mnaniona sababu niko hai, nanyi mtakuwa hai mpaka siku ile mtajua kwamba mimi ndani ya Baba, Baba yu ndani yangu, nami ndani yenu, na mimi ndani yenu, na mimi ndani yenu. Mtu akilishika neno langu, mtu akinipenda atalishika neno langu, nami nitampenda na kudhihirisha kwake. Yuda Iskariota akamwambia, Bwana, imekuwaje kudhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, nami nitamuomba Baba, nami nitamwomba Baba, nasi tutakuja tufanye makao kwake. Mtu asiyenipenda mimi neno hatalishika neno langu, bali neno mnalosikia silo lake, silo langu, bali ila lake, bali Baba aliyenipeleka. Lakini yule msaidizi ambaye Baba atalipeleka kwa jina langu, atawaambia yote na kuwakumbusha yote niliyokuwa nikiwaambia. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Mlisikia kwamba naenda zangu, tena nilisikia kwamba naenda zangu, kwa maana yaja mkuu wa ulimwengu wala hana kitu kwangu. Na kama mngelinipenda mngelifurahi kwa sababu naenda kwa Baba. Kwa maana waja mkuu wa ulimwengu wala hana kitu kwangu, lakini ulimwengu ujue nampenda Baba, na kama alivyoniamuru ndivyo fanyavyo. Ondokeni twendeni zetu. Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakungefanyika kitu chochote kilichofanyika. Ndani yako ndimo mwenye ule uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu, nao nuru akawa gizani, wala giza halikuliweza. Bali tokea mtu mmoja kutoka kwa Bwana, jina lake Yohana. Bali alikuja kwa ushuhuda, ili aushuhudie watu wapate kuamini kupita yeye. Wala hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuweko nuru halisi amtiaye nguvu akija katika ulimwengu. Alikuweko ulimwenguni, wala alikuweko ulimwenguni hata ulimwengu ukapata kuwako. Alikuja kwake, wala walio wake hakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wanaoliamini jina lake. Naye Yohana akafanyika mtu aliyezaliwa si kwa damu wala kwa mapenzi ya mwilini, ila kwa Mungu. Naye Yohana akafanyika mwili, akakaa nasi kote, tukaona utukufu wake, utukufu wake kama mwana pekee aliye atokaye kwa Baba. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana, akapaza sauti akisema, yaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wote sisi sote tumepata neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja katika Kristo. Kwa kuwa hakuna mtu aliyemuona Yesu Kristo wakati wote. Yesu Kristo aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Na huu ndio shuhuda wake Yohana, akamtuma kwake kuhani na Walawi ili aulizwe. Na naye alikiri, wala hakukana, alikiri ya kwamba mimi siye Kristo. Akamuuliza Elia, akasema mimi si. Akamuuliza nabii yule, akasema la. Wakasema tuwape majibu, wala waliopeleka wananenaje juu ya nafasi yako? Akamwambia mimi ni sauti iliyo nyikani, nyosheni njia ya Bwana, kama alivyonena nabii Isaya. Na wale watu waliokuwa wametupeleka wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuuliza, mbona wabatiza ikiwa siwe Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akajibu akamwambia, mimi nawabatiza kwa maji, amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye mbele yangu, ambaye Ambaye sistahili kuilengeza kidamu ya kiatu chake. Haya alifanyika huko ng'ambo ya Bethania, alikuweko Yohana akibatiza. Siku ya pili Yohana akimwona Yesu akija kwa akisema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu, ndiye ajaye nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu. Kwa kuwa katika nami sikumjua, lakini kusudi adhihirishe kwa Israeli. Ndio maana mimi naliwabatiza, ndio maana mimi nalikuja nikawabatiza. Tena Yohana akishuhudia, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, wala mimi sikumjua, lakini alinipeleka kubatiza kwa maji. Aliniambia, huyo utakayemwona Roho Mtakatifu akishuka kwake, huyo ndio abatize kwa Roho Mtakatifu. Na mimi nimeona tena, nimeshuhudia kwamba huyu ndiye Mungu, kwa ndiye Yesu Kristo. Siku ya pili Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake akisema, tazama mwana wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Nao wanafunzi wakamsikia na kumfuata. Yesu alipogeuka akawaona, akamwambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, njoo nanyi mtaona. Nao wakaenda wakaona, wakaapo wakakaa siku ile, nayo ilikuwa apata saa 10. Simioni Petro, Andrea ndugu yake, alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata. Kwanza akamwona Simioni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Wakampeleka Yesu akimtazama Petro anakuja kwake akasema, wewe Yohana, wewe Simioni mwana wa Yohana, kuanzia leo utaitwa Kefa, tafsiri yake Petero au jiwe. Na siku ya tatu alitaka kuondoka kwenda Galilaya. Alitaka kuondoka kwenda Kapernaumu, akamwona Filipo akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethania, mwenyeji wa Andrea na Simioni. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Na Filipo akamwambia, njoo uone. Akaenda. Yesu akamtazama Nathanieli anakuja kwake akisema, tazama Mwisraeli kweli kweli, hana hata hila ndani yake. Nathanieli akamwambia, Bwana, umepataje kumtambua? Yesu akamwambia, kwa sababu Filipo alikuwa hajakuita chini ya mti nilikuona. Nathanieli akamwambia, Rabi, ndiwe mfalme, ndiwe mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mti, waamini utaona mambo makubwa kuliko haya. Amin, amin nawaambia, mtaona mbingu zimefunguliwa na malaika wa damu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Siku ya tatu kulikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya. Na mama yake Yesu alikuwa hapo, naye Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama Yesu alifuata akamwambia, hawana divai hawa. Yesu akamwambia, mama, mimi nawe tuna nini? Saa yangu haijawadia. Mama Yesu akamwambia mtumishi, lolote atakaloambia fanyeni. Na huko kulikuweko mabalasi sita yako kwenye desturi ya Wayahudi ya kutawadha kila mmoja. Akamwambia, jalizeni mabalasi hayo maji. Wakajaliza mpaka juu. Akasema, sasa watekeni mkiwapeleka wakuu wa meza. Naye mkuu wa meza alipoonja maji yale waliopata kwa divai, asijue kama yalikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka maji yale. Yule mkuu wa meza akasema, watu huleta divai iliyo njema, hata watu wakiisha kuinywa sana ndio huleta divai iliyo dhaifu. Wewe umeileta divai iliyo, umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo Yesu alifanya huko Kana Galilaya, nao wanafunzi wake wakamwamini. Akashuka Kapernaumu, nao sikukuu ya Wayahudi, akashuka Kapernaumu, nao sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu naye. Akapanda Yerusalemu. Kwa Yerusalemu akaona watu waliokuwa wakiuza ng'ombe, kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote Na ng'ombe na kondoo, akazipindua meza za wenye kuvunja fedha, akawaambia, msifanye nyumba ya baba yangu. Akazipindua meza za wenye kuvunja fedha, akaambia no, akaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni hayo, msifanye nyumba ya baba yangu kwa nyumba ya biashara. Nao wanafunzi wake walikumbuka iliandikwa hivyo, nyumba yako tanila. Basi Wayahudi wakamwambia, ni ishara gani ya kwamba unatuonyesha haya? Yesu akamjibu akamwambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku 3 nitalisimamisha. Wayahudi wakamwambia, hekalu hili lilijengwa kwa miaka 46, wewe katika siku 3 utalisimamisha. Lakini Yesu mwanzo alikuwa anaongea hekalu ya juu ya mwili wake. Mwanzo 1:1. Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kutoka Wafilipi 4, furahini katika Bwana siku zote, anasema furahini, upole unajulikana kwa watu wote, Bwana karibu. Wathesalonike 5:16, furahini siku zote. Wathesalonike 5:17, ombeni bila kukoma. Wathesalonike 5:19, msimzishe Roho. Wathesalonike 5:20, jitenge na ubaya kila namna. Wathesalonike 5:20, msiteze nabii. Wathesalonike 5:21, jaribuni mambo yote, lishikeni la jema. Wathesalonike 5:22, jitenge na ubaya kila namna. Wathesalonike 5:24, yeye mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Wathesalonike 5:25, ndugu tuombeeni. Wathesalonike 5:26, wasalimu ndugu wote kwa busu takatifu. Wathesalonike 5:27, na wapisha ndugu wote kwa Bwana, msomee waraka huu. Kutoka 2013 usiue, Kutoka 2014 usizini, Kutoka 2015 usiibe, Kutoka 2016 usimshuhudie jirani yako uongo. Isaya 6, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, alimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake likajaza hekalu. Juu zake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa mbawa sita, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja mwenzake akisema, Mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Luka 6, ikawa siku ya Sabato moja alipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuku yake, wala wakapukusa pukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakamwambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Zaburi 136 mstari wa kwanza, mshukuruni Bwana kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zake za milele. Shukuruni Mungu wa miungu kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zake za milele. Shukuruni Bwana wa mabwana kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake za milele. Akaitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake za milele. Mwezi na nyota wakati wa usiku, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyewavusha Wamisri katikati ya, kwa maana fadhili zake za milele. Kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyewapitisha watu wake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyewaua wafalme wa Ashuru, kwa maana fadhili zake. Yeye aliyewapiga wafalme wa Ashuru, kwa maana fadhili zake za milele. Akawaua wafalme mashuhuri, kwa maana fadhili zake za milele. Sihoni mfalme wa Amori, kwa maana na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake za milele. Akaitoa nchi yao iwe urithi, kwa maana fadhili zake za milele. Urithi wake mtumishi wake Israeli, kwa maana fadhili zake za milele. Kila akatuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake za milele. Yale toka na watesi wetu, kwa maana fadhili zake za milele. Kila kitu chenye mwili akipata chakula, kwa maana fadhili zake za milele. Shukuru Mungu wa mbingu kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zake za milele. Zaburi 122, nalifurahia aliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Mithali 6:6, vivu mwende chungu tafakari njia zako pate kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu. Efeso 6:1, nyinyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki. Mheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri kwa siku nyingi katika dunia. Na nyinyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali mwalee katika adabu na maonyo ya Bwana. Mathayo 6:9, basi nanyi salini hivi: Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, kila mtu amwaminiye asipotee bali awe na uzima milele. Maana Mungu hakumtuma mwanawe ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kupitia yeye. Zaburi 24, nchi na vyote vijazavyo mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Zaburi 150 mstari wa 6, haleluya. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Wagalatia 6:6, mwanafunzi na mshike mkufunzi katika mema yote.
Mithali 3:5: Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemea akili zako mwenyewe. Katika njia zako mkirie, maana ataonyesha mapito yake. Zaburi 98 inasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana amefanya mambo ya ajabu. Zaburi 96: Mwimbieni Bwana, mwimbieni Bwana nchi yote, kwa maana ametenda makubwa. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Zaburi 102 inasema, E Bwana usikie kwamba kwa kilio changu kikufikie. Zaburi E Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Zaburi 69. E Mungu niokoe, maana maji yamefika mpakani nafsini mwangu. Zaburi 7 mstari wa 20. Mambo ya Daudi mwana wa Yese amekwisha. Wimbo ulio bora 2:1. Mimi ni ua la uwandani na nyororo ya mabondeni. Zaburi 66. Mwimbieni, mtukuzeni Bwana, mtukuzeni, mpigieni kelele Bwana kwa mtukuzeni jina lake. Zaburi 86. Zaburi 125. 125. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hatatikisika milele. Zaburi 123 inasema, na nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni. Zaburi 39. Ee Bwana umenichunguza na kunijua. Ayubu 34 3 1 mpaka 2 inasema, baada ya hayo Ayubu akafumbua kinywa chake na kuilani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, Ayubu 34. Tena Elihu akajibu na kusema, Ayubu 36. Tena Elihu akaendelea na kusema, Yohana 13, Yohana 3 mstari wa kwanza inasema, basi kulikuwako mtu mmoja jina lake Nikodemo, mkuu wa Mafarisayo. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua wewe mwalimu umetoka kwa Mungu, maana ishara uzifanyazo wewe hakuna mtu awezaye kuzifanya ila wewe, isipokuwa wewe Mungu yupo pamoja nawe. Yesu akamjibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa mara ya pili hawezi akaona ufalme wa mbinguni. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu akazaliwa kwa mara ya pili akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye? Yesu akamjibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji wala kwa Roho akaona ufalme wa mbinguni. Nikodemo akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akamjibu akamwambia, ikiwa wewe mfalme wa Israeli tena huwafahamu mambo haya, amin amin nakwambia, lile tulijualo twalinena, lile tulionalo twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali. Je, niwaambiayo mambo ya duniani kama hamkubali, kama hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiayo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa kwenda mbinguni ila huyo aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Kama vile Musa alivyoinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili wote wamwaminio wapate uzima milele katika yeye. Zaburi 118 mstari wa kwanza inasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli ni aseme sasa kwamba fadhili, kwa maana fadhili zake Israeli aseme sasa ya kwamba fadhili zake za milele. Mlango wa Haruni useme sasa ya kwamba fadhili zake za milele. Wamchao Bwana waseme sasa ya kwamba fadhili zake za milele. Katika shida yangu nalimlilia Bwana, naye akaniweka panapo nafasi. Bwana ni mlinzi wangu, kwa hiyo sitaogopa mwanadamu anitende nini. Bwana ni mlinzi, Bwana ni uvuli wangu, Bwana ni mlinzi wangu. Kwa hiyo nitaona Wanaonichukia wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Ni heri kumkimbilia kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Mataifa yote walinizunguka kwa jina la Bwana naliwakatalia mbali. Nami walinizunguka kwa jina la Bwana naliwakataa mbali. Walinizunguka na kama nyuki, walinizunguka kama moto mibani. Kwa jina la Bwana naliwakatia mbali. Ulinisukuma sana ili nianguke, Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Mkono wa kuume wa Bwana, sauti ya furaha imo ndani hemani, imo hemani mwao wenye haki. Wenye haki, mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nasimulia yaliyo matendo ya Bwana. Bwana aliniadhibu sana, hakuniacha nife. Nifungulieni malango ya haki, nami nitaingia na kumshukuru Mungu. Lango hili ndilo alilolifanya Bwana, wenye haki ndio watakaoliingia. Nitakushukuru kwa maana umenijibu maombi yangu. Jiwe alilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili ndilo lililotoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Ee Bwana, siku hii ndio aliyofanya Bwana, tuifurahikie na kuishangilia. Ee Bwana utuokoe, twakusihi. Ee Bwana utufanikishe, twakusihi. Zaburi 119 mstari wa kwanza inasema, ni heri waliokamili njia zao, heri waliokamili njia zao waendao katika sheria zao, heri waliokamili njia zao wamfuatao katika moyo wote. Wewe umetuamuru sisi tutii sheria zako, ili sisi tuwashike sana. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako. Zaburi 115 mstari wa pili nasema, kwa nini mataifa husema yuko wapi Mungu wao? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lolote amelitenda. Zao ni sanamu na fedha, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, macho lakini hazioni, masikio lakini hazisikii, pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini haishiki na miguu haziendi wala hazitoi sauti kwa koo zao. Wazifanyao wamefanana nazo kwa wote wanaozitumia. Zaburi 33 mstari wa kwanza inasema, muimbieni Bwana vigelegele, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Mwimbieni Bwana kwa kinanda kinubi cha nyuzi 10, tukuzeni jina lake, mwimbieni sauti ya shangwe. Mwimbieni sauti ya shangwe. Mithali 22:26 nasema, mtoto hufa kwa kukosa kuni na bila mchongezi fitina hukoma. Mathayo 5 mstari wa pili anasema, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana watafarijika. Heri wenye upole, maana watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kudoa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Luka 1:46 Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Luka 1:47 na roho yangu imefurahia Mungu Mwokozi wangu. Luka 1:49 kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Luka 1:50 na rehema zako dumu kizazi hata kizazi kwa wanaomcha. Luka 1:51 amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi na wanyonge akawakweza. Luka 1:54 amemsaidia Israeli mtumishi wake ili kukumbuka rehema zake. Zaburi 121 mstari wa kwanza, nitainua macho yangu tazame mlima, msaada wangu atoka wapi? Msaada wangu atoka Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiache mguu wako usongeze, asinzia kulindaye, naam hata sinzia wala hatalala usingizi. Yeye ndiye mlinzi wa Israeli. Bwana ni mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako, mkono wako wa kuume. Jua litakupiga mchana, wala mwezi wakati wa kusifu. Bwana atakulinda mabaya, atakulinda nafsi yako, atakulinda uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Zaburi 31 nimekukimbilia Bwana ili nisiaibike milele, kwa haki yako niponye. Yakobo 4:7 basi mtiini Mungu, mpinge shetani naye atawakimbia. Ufunuo 3:20 tazama simama mlango nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufunga mlango, nitaingia kwake, nitakula pamoja na yeye na yeye pamoja nami. Waebrania 3:16 pendana ndugu na udumu. Zaburi 71 nimekukimbilia Bwana nisiaibike milele. Zaburi 70 E Mungu niokoe, E Mungu usaidie hivi. Yohana 11:35 Yesu akalia machozi. Yohana 10:27 kondoo wangu asikia sauti yangu, naona najua nao wananifuata, nami nawapa uzima wa milele. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, hakuna mtu awezaye kumpokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu mmoja. Basi Wayahudi wakokota mawe tena ili wampige. Yesu akajibu, kwa kazi njema nyinyi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi yenu mpige kwa mawe. Yesu akajibu, kwa kazi njema Yesu akajibu kwa kazi njema. Wayahudi wakamjibu, kwa kazi njema tukupiga kwa mawe bali hatukupigi kwa mawe bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanyisha mwenyewe Mungu. Yesu akajibu akamwambia, haikuandikwa katika Torati yenu kwamba mimi ndiye Mungu? Ikawa waliwaita miungu walioajiliwa na neno la Mungu na maandiko hayawezi kutanguka. Zaburi 23 Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, japopita kati la bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana ndiye kimbilio langu. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani, kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zinifuate siku zote za maisha yangu, nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Zaburi 46 mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo tutaogopa ijapo badilika nchi, itakapotetemeka milima mioyoni mwa bahari. Wimbo ulio bora 1:1, wimbo ulio bora wa Sulemani. Kutoka 15:3 Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Zaburi 113 mstari wa kwanza. Haleluya, nyinyi watumishi wa Bwana, lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana husifiwa tangu leo hata milele. Toka mawio ya jua hata machweo yako, jina la Bwana husifiwa. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake juu ya mbingu. Nani aliye mfano katika Bwana Mungu wetu? Kama Bwana Mungu wetu aketie mbinguni, kunyenyekea duniani, kutazama duniani, humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jani. Humweka pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu. Mwanamke aliyetasa awe mama ya watoto mwenye furaha. Yeremia 23:23 Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Zaburi 119 mstari wa 12. E Bwana, umehimidiwa, nifundishe amri zako. Zaburi 119 mstari wa 15. Nitafakari mausia yako nami nitaziangalia njia zako. Zaburi 119 mstari wa 29. Uniondolee njia ya uongo, unielimishe kwa sheria yako. Zaburi 19 mstari wa 39. Uniondolee laumu niogopayo, maana hukumu zako ni njema. Zaburi 119 mstari wa 105. Neno lako limekuwa taa la miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Zaburi 119 mstari wa 141 mpaka 144 inasema, mimi ni mdogo na dharauliwa, lakini siyasahau mausia yako. Haki yako ni ya kweli na sheria yako ni ya milele. Taabu na dhiki zimenipata, maagizo yangu ni furaha yako, nifahamishe nami nitaishi. Zaburi 19 mstari wa 146 inasema, Nimekuita wewe uniokoe, nami nitaziangalia njia zako, nami nitazishika shuhuda zako. Zaburi 35 mstari wa kwanza. Bwana utete nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami, shike ngao na kigao, simama usaidie. Utoe mkuki wapiganao ufuate, ambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Wawaibishwa wafedheheshwa wanaonifuatia nafsi yangu, wawaibishwa wafedheheshwa wanaonizulia mabaya. Wawe kama upepo mbele ya, wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wametucha wafu, bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu upate kwa ghafla, uharibifu umnase mwenyewe. Zaburi 34 mstari wa kwanza inasema, namhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wakasikia wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimisha jina lake pamoja. Mithali 12:3 mpaka 4. Mtu akibitiki kwa njia ya uovu, bali shina la wenye haki halitaondolewa kamwe. Mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aibisheni kama koza mifupani mwake. Zaburi 19 mstari wa 51 mpaka 52. Wenye kiburi wamenidharau mno, sikujiepusha na sheria yako, nimekumbuka hukumu zako za kale. Zaburi 119 mstari wa 54. Nalifanya haraka amri zako zimekuwa nyimbo zangu katika nyumba ya ugeni wangu. Zaburi 119 mstari wa 16. Nalifanya haraka wala sikawia kuyatii maagizo yako. Mithali 8:17. Nawapenda wale wanipendao na wale watafutao kwa bidii wataniona. Yakobo 1:16 inasema, ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Zaburi 40, 78 mstari wa 40. Walimuasi mara ngapi jangwani na kumhuzunisha nyikani? Mwanzo 1:3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kutoka 22:18 mpaka 19. Usimwache mwanamke mchawi kuishi, mtu awaye yote alalaye na mnyama sharti atauawa. Mithali 22:6 nasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Isaya 6 Isaya 60. Inuka uangaze, kwa maana nuru imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Wagalatia 5:7 inasema, mlikuwa mkipiga mbio vizuri, nani aliwazuia msitii kweli? Wagalatia 5:9. Chachu kidogo chachu donge zima. Wagalatia 1:5. Fa utukufu na yeye milele na milele. Wagalatia 3:7. Fahamuni ya kuwa wao walio wa imani ndio wa Ibrahimu. Wagalatia 4:10. Mnashika siku, miezi, nyakati na miaka. Ufunuo 22:21. Neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe nanyi nyote. Ufunuo 22:12 mpaka 13 inasema, tazama naja upesi na ujira wa kumlipa kila mtu na kazi yake kama ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Mathayo 8:5 inasema, hata alipoingia Kapernaumu, akida moja alimjia. Yohana Mathayo 8:7 inasema, mtakuja nimponye. Yohana 11:34 akamwambia, amemweka wapi? Akasema, njoo Bwana utazame. Yohana 11:36 inasema, basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Yohana 11:53 inasema, tangu siku ile alifanya shauri la kumuua. Zaburi 128 inasema, heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika sheria yake. Zaburi 130, e Bwana, toka vilindini nimekulilia. Zaburi 144 Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishe mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Mwisani wangu na boma langu, ngome yangu, ngao yangu na mwokozi wangu. Ngao yangu iliyomkimbilia huwatisha watu wangu chini yangu. Ee Bwana, mtu ni kitu gani hata umjue na binadamu hata umwangalie? Kutoka 14:14 Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Zaburi 146. Haleluya, nafsi yangu msifu Bwana. Mathayo 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana kila aombaye hupewa, na kila tafutaye huona, na kila bishaye hufunguliwa. Au ni yupi kwenu aliye baba mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, na akimwomba samaki atampa nyoka? Yohana 15:1 inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi lisilozaa ndani yangu hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, kama vile tawi lisivyozaa peke yake. Zaburi 106 inasema, mshukuruni Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zake za milele. Zaburi 107, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake za milele. Zaburi 1 Zaburi 25 inasema, Ewe Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Amos 3:3. Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Yona 1:1. Neno la Bwana lilimjia Yona kusema. Habakuk 1:1. Ufunuo alioona nabii Habakuk. Zaburi 29. Mpeni Bwana nyinyi wana Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Zaburi hali 13. Mwana mwenye hekima kumfurahisha babaye, bali mwana mwenye dharau hasikilizi maonyo. Mtu atakula mema katika matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri. Zaburi 29 mstari wa 4 nasema, sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama. Zaburi Isaya 59 mstari wa kwanza inasema, tazama mkono wa Bwana sio mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Warumi 3 mstari wa 14 mpaka 18 inasema, vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ina mbio kumwaga damu. Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Kumcha Mungu hakupo machoni pao. Luka 11:9 mpaka 12 inasema, ombeni nanyi nawaambieni, ombeni nanyi mtapata, bisheni tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana au ni yupi kwa aliye baba mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, akimwomba samaki badala ya samaki atampa nyoka, na akimwomba yai atampa inge? Mambo ya Walawi 4:1. Bwana akanena na Musa na kumwambia. Yohana Hesabu 4:1. Bwana akanena na Musa na kumwambia, Zaburi 4:1. Ila mkumbukaye mnyonge Bwana atamwokoa wakati wa taabu. Mathayo 7:1 inasema, msihukumu msije mkahukumiwa. Kutoka 14:1 Bwana akanena na Musa na kumwambia. Mambo ya Walawi 7 mstari wa 28 Bwana akanena na Musa na kumwambia. Mambo ya Walawi 8:1 Bwana akanena na Musa na kumwambia. Waefeso 4 mstari wa 20 bali ninyi sivyo mlivyofunzwa katika Kristo, ikawa mlisikia mkafundishwa kama kweli ilivyo katika yeye. Waefeso 4:23 inasema, na mfanye upya katika roho ya nia zenu. Waefeso 5:1 inasema, hivyo basi mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Waefeso 5 mstari wa 7 nasema basi shirikianeni na Warumi 13:10 kwa kuwa kila atakayelitaja jina la Bwana ataokoka. Warumi 3:10 kwa kuwa atakayelitaja jina la Bwana ataokoka ni Warumi 10:13. Alafu Warumi 3:10 inasema, Yohana 10:22 nasema, basi kwa Yerusalemu ilikuwa siku ya sikukuu ya kutabaruku na wakati wa baridi. Luka 10:9 nasema, Matendo 9:9 nasema, ikawa siku tatu haoni hali wala hanywi. Marko 12:11 neno hili tumeliomba kwa Bwana nalo limetoka kwa Bwana nalo ni ajabu machoni petu. Luka 15:11 inasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Luka 10:9 inasema, wataka twende wapi? Luka 22:9 wataka twende wapi? Wagalatia 4:28 inasema, ndugu zangu, kama sisi tu watoto wa ahadi. Wagalatia 4:21 inasema, ninyi mtakao kuwa chini ya sheria, je, hamuishiki sheria? Yohana 17:1 nasema, maneno hayo aliyosema Yesu Kristo akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika, Imekwisha kufika. Mtukuze mwanao ili mwanao naye akutukuze kama vile ulivyompa mamlaka juu yote mwili, ili wote uliompa wape uzima milele. Na uzima milele ndio wakujua wewe Mwana Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi yangu ulionipa nifanye. Na sasa Baba, nitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule tulikuwa nao mwanzo kabla ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia wale ulionipa, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako amelishika. Wakajua kwamba nalitoka kwako, wakasadika kwamba wewe ndio uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu, na wawe na furaha imetimizwa ndani yao. Luka 4:3-5 inasema, Ibilisi akamwambia, kama ndiwe mwana wa Mungu, ambie jiwe hilo liwe mkate. Yesu akamwambia, mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Luke Zaburi 77 ni mstari wa kwanza. Nasema, nimpanzie Mungu sauti yangu, nimpanzie naye atanisikia. Zaburi 94. E Bwana ustarehe, e Bwana usinyamae wala usitulie. Zaburi 86 inasema, E Bwana ustarehe, e Bwana usinyamae wala usitulie. Zaburi 94 inasema, E Bwana Mungu wa kisasi, Mungu wa kisasi uangaze. Mithali Mathayo 22:15 inasema, basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Marko 13:37. Na hilo neno nimewaambia, nawaambia wote kesheni. Mathayo 22:13. Basi nawaambia basi nawaambia kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Wakolosai 2:9 inasema, Kolosai 3:6 inasema, kwa ajili ya mambo hayo ndiyo huja ghadhabu ya Mungu.
Mithali 9:10 nasema kumcha Bwana ni hekima na kumcha Mungu Bwana ni hekima na kumjua Mungu ni ufahamu.
Jikaze, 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 jikaze.
Mithali 22:40 mtoto hufa kwa kukosa. 22:40 nasema
Jikaze, jikaze, jikaze.
Mithali 26:22 mtu mvivu husema simba yuko njiani.
Fanya haraka, fanya haraka, muda wangu unaendelea kuisha. Aha. Bado mahali padogo tu. Fanya haraka sasa. Sababu muda wangu nami nataka kwenda kwa mafundisho. So jikaze. Class 7 napotea.
Zaburi 71 mstari wa pili. Tega sikio lako uniokoe.
Aha. Jikaze, jikaze, jikaze.
Zaburi 72 mstari wa 40. Maombi ya Daudi mwana wa Yese amekwisha. Kitabu cha Ezra mstari wa pili, kifungu cha pili mstari wa 7 nasema wana wa Elamu 1,054, 254. Wana wa Zatu 940. Wana wa Zakai 760. Wana wa Binui 645. Wana wa Zakai 622. Wana wa Azgadi 1,000 223. Wana wa Odokiamu 666. Wana wa Adini 608. Wana wa Hatari, wana wa Hezekia 98. Wana wa Besai 112. Wana wa Harifu 100 mia moja na mia moja na wana wa Besai 323. Wana wa Harifu 162. Wana wa Hashumu 242. Wana wa Bethlehemu 323. Wana wa Gibeoni 123. Wimbo ulio bora 2:1 nasema, mimi ni ua la uwandani na mnyororo wa mabondeni.
Fanya haraka, fanya haraka. Nakupatia dakika 2 tu peke yake. Sawa? Kwa hiyo fanya haraka sasa. Fikisha mbili hapo bado zina mbili. Huo ni muda wako sasa. Ni mahali padogo sana. Wewe ng'ang'ana. Dakika hizo mbili.
Zaburi 1, Zaburi 1:18. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zake za milele. Zaburi
Mhm.
Ayubu 19. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana kusema, Efeso 4:5. Bwana mmoja, imani moja, ubatili mmoja. Kutoka 14:14. Bwana atapigania ninyi nanyi mtanyamaza.
Twende, rudia. Simesha. Ha? Twende mwisho.
Zaburi